Hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yote, Mheshimiwa Mama Anna MKAPA pamoja na familia pamoja na ndugu, tunapenda kutoa rambirambi zetu kusema pole pole na tuko pamoja nao. Msiba huu wa Baba Benjamin William MKAPA ni msiba wa taifa letu pamoja na kanisa la Tanzania na la ulimwengu. Baba Benjamin William MKAPA alikuwa ni baba mwema, na kwa ushahidi ni wewe ambaye umekaa pamoja na familia, na vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe MAGUFULI pamoja na wote ambao tumeshirikiana naye kwa nyakati zote mpaka ilipofika pata habari kwamba hayuko pamoja nasi. Sisi kama waamini tunasema kwamba Mtume Yohani anatuambia wote alionipa Baba sitawatupa nje kamwe. Baba Benjamin William MKAPA alipewa kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametukomboa, na ni hakika na ni tumaini letu kwamba tutafufuka pamoja naye. Hatujui siku wala saa, lakini tumaini letu na imani yetu ni kwamba tutafufuka pamoja naye. Ni baba mwema, ni baba aliyewapenda Watanzania wote na Afrika kwa ujumla, na ni baba ambaye alijua kusikia Bwana mwenye. Ndugu zangu, kwangu mimi nimekutana naye nikiwa kama padri nikifanya kazi Kurasini wakati wa ujio wa Baba Mtakatifu. Niliweza kuona utendaji wake na juhudi yake katika kutuhimiza. Na la pili, nimekuja kukutana naye nilipokuwa askofu wa jimbo la Mahenge. Yeye alikubali mlo wa hisani kwa ajili ya kuchangia shule yetu moja ya Regina Mundi. Ni baba ambaye hakusita na akatueleza wazi wazi, tunachangia Baba Askofu, ndege aliye kiganjani mwako ndio huyo utakayekuwa naye mpaka utakapoonyesha kile ulichokitangazia. Ni baba mwenye hekima, baba aliyependa wote. Lakini kwa sababu ya zawadi hii ya Mwenyezi Mungu kutupatia sisi wa Tanzania, tunamwambia Mungu asante kwa kutupatia huyu na akatuonyesha hayo. Na vile vile basi kwa Mama MKAPA, tunachoweza kukuahidi sisi ni kwamba tunakuombea na tuko pamoja nao na tunapokea msiba huu kwa majonzi na tunazidi kumwombea Naye kwa sababu alitupenda, ni hakika atatuombea Watanzania wote na atatutakia mema. Kwa maneno hayo basi, tufarijiane na tumuombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa namkaribisha mwanafamilia kwa neno.